Okay, podcast ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati Msafi, kila siku ambapo nakuwa kwenye controller za mic za Fim Online. Leo tuko na wanetu bwana, kundi ambalo lilikuwepo katika mashindano ya Fimifu Talent Support kwa mwaka 2026, wanaitwa Blaz All the way kutoka Morogoro. Tutapiga story mingi sana kuhusiana kwanza na mashindano tangu pale usahili ulipoanza tarehe 15 mpaka finali tarehe 22 ilipofikia. Baba, neno yako kwamba umeniambia kati yenu nyinyi wawili hakuna aliyekuwa na wazo la muziki. In short, mimi nataka kujua kwamba ni nani alianza kumshawishi mwenzake au mlijuaje kama nyinyi, oh, sisi tuna kipaji cha muziki ambao tunaweza kuimba?
Hii ujue ilikujaje?
Yeah.
Nakumbuka si tulikuwa tunapenda muziki kwa sababu mimi sikuficha ngoma za bongo tulikuwa hatufuatilii sana, kwa msikiza kina Extension, Juice WRLD, Pop Smoke.
Yeah.
Sasa tukasema kama wanafanya ngoja mimi sisi ndio tunaimba cover, afu tunatoa cover, tunakuja tunaweka sasa vile kwetu kulingana ndo wanatufundisha melody nini.
Yeah.
Ila hakuna mtu aliyeminspire mwenzake. Kuna siku tulikaa tu, kuna mchezo wetu mmoja aitwa Savage, yeye ni producer.
Yeah. Yeah.
Wote tulikuwa, yeye mwenyewe hana idea ya producer yote. Kuna siku tukatafuta FL, wanabonyeza bonyeza tu kiki tunacheka.
Yeah.
Yaani nilianza hivyo kiutani, afu kila mtu akasema, mwanangu mimi nataka kuwa siku moja sio wasanii. Yeye akasema mwanangu mimi nitakuwa DJ wenu. Mpaka anapokuambia sasa hivi ni producer mmoja mzuri tu.
Si ndio?
Yeah.
Kabisa.
Kwani yani Mungu tu nahisi alinyosha njia ziwepo hivyo utani utani mpaka mwisho siku ikawa kweli.
Yeah.
Wazazi wenyewe hawakuamini mwanzo, sio za kwenu, sio za kwenu hizo nyimbo.
Yeah.
Mpaka sasa hivi wenyewe wanaamini.
Kabisa. Okay. We back on the business kwenye mashindano. Kabla sijaja kwa mwanangu wa Pink hapo. Umeona bwana? Ni miongoni mwa washirika ambao mlikuwepo katika mashindano ya Fimifu Talent Support kwa mwaka 2026 na miongoni mwa watu ambao mkafika hadi kwenye zile tano bora. Unaelewa? Tulianza pamoja usahili pale maeneo ya Superbite. Ilikuwa ni tarehe kama 15. Yes, na mkapita. Ehe, na tukakutana pale Mount Uluguru. Mimi nataka nijue kwa uchache kwenye nyinyi haya mashindano ya Fimifu Talent Support nyinyi mmeyapokeaje?
Tulipokea kiuzito na tulikuwa na, hatuwezi kusema tulikuwa na hofu, ila tulikuwa tuna, sijui nisemeje, tulikuwa na hali fulani ambayo hatujui tunaenda kukutana na nani.
Yeah. Yeah.
Yaani nani atakuwa mkali nani, ila japokuwa sisi tunajibelieve tunafanya.
Yeah.
Sasa tukutane na sisi tunapenda sana kukutana na mtu mkali zaidi. Yaani tukutane atupe changamoto ili mimi niumize, yule kaimba ngoma ile, mimi nifanyaje hapa, ni na ngoma gani?
Yeah.
Kwa sababu sisi hatuimbi cover na tupendelee cover sana. Japokuwa kuna watu tunawakubali na ngoma zao tunasikiliza.
Yeah.
Kwa sababu tunapenda kutumia ngoma zao kutufunza na kutukosoa.
Kabisa.
Ila sio kwa kuimba sana cover.
Okay.
Sababu hata yeye mwenyewe siamini kama naimba ngoma yangu.
Yeah.
Kwa kitu ambacho tukasema ngoja twende, sababu kuna mabro walitutonya bwana, kuna vitu fulani fulani, nendeni sehemu fulani, kwa sababu mabro wametubelieve, wameamini sisi tunafanya, ngoja tuende tusiwakatishe tamaa.
Yeah. Yeah. Kabisa. Okay. Na kuna changamoto yote ya mwanangu White ambapo katika maandalizi yenu yote tangu audition inaanza kufanyika tarehe 15 au kila kitu kilikuwa watoto wa mjini nasema mwake?
Je, bwana, changamoto haiwezi kukosekana katika kazi au issue unaoifanya au katika kila jambo. Njiani yenyewe unaweza kukutana na changamoto. Kwa katika nia ambayo tumeiweka, Mungu aweze akafungua tu au vipi?
Yeah. Yeah.
Au sio kwa unakopoenda lazima yani lazima vigingi mwanangu.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema kati ya changamoto ambazo tumepitia, japokuwa si nyingi si chache, lakini changamoto zipo.
Yeah.
Kama tulitarajia tukienda pale tutakutana na mkali zaidi yetu, yani tuseme mkali kama sisi, yani wakali au vipi, ambao unaweza tukaenda pale kwa kutana huko katoa gome lake na si gome letu, yani kichwa kiume.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini changamoto ambayo nimekutana nayo pale kwamba kila mtu anaimba cover.
Yeah. Yeah.
Ni changamoto kubwa kwa sababu mimi au sisi tunaotumia nguvu kubwa kuimba ngoma zetu, kipande cha kwanza inabidi tuforce mtu mpaka kwenye kipande cha kwanza pale, au vipi bwana, hadi tunakuja kuja kipande cha pili, angalau basi ameshika chochote aitikie, inakuwa ngumu kuliko yule mwenzao anakuja kuimba sasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ngoma ya Mbosso imetamba hapa Tanzania nzima, mashabiki 200 wote wanaijua, lazima waitikie na lazima
Kwa zile ni ngoma zenu mlizokuwa mnaimba pale na mlishatoa
tuzimbe pale, hatujarekodi wala hatujafanya chochote, yani zile ziko yeah.
kwa pale, mmevujisha ni ile, yani watu wanasema kwamba mmechuja, mmewatonya, si ndio?
Tumewatonya.
Ah, ile mzee wangu ile mlivujisha pale pale. In short ni ngoma kali. Nakubali. Na katika mashindano ya Fimifu Talent Support mnadhani mlistahili kufanya zaidi ya pale? Yaani Kutoka kwenye zile tano bora kwenda watatu, wa pili, wa kwanza.
Si bwana, tulichokibelieve sisi ndo ile ndo nafasi yetu. Licha hata kama ukisema si wakali kweli na mwingine akawa mkali zaidi yetu ama akawa chini zaidi yetu, ila mimi naamini pale ndo nafasi yetu na Mungu alipanga pale.
Yeah.
Unajua kuwa wa kwanza katika mashindano sio wa kwanza katika game.
Kabisa. Of course, na issue kwa upande wa majaji. Kuna watu wanasema majaji wengine makauzu sana, ni wagumu. Kwa issue nzima wa majaji walikuwa fair.
Na of course majaji wote tunashukuru tangu tumeingia wametukubali.
Yeah.
Yeah.
Ya, kwa hiyo huwezi kusema eti majaji hawajafa, hapana. Ila matokeo lazima mmoja asimame.
Na hakuna jaji ambaye alikuwa mkali.
Yeah.
Majaji walikuwa fresh kwa sababu nimefurahi kwamba majaji wote wanaujua muziki.
Yeah.
Ukiimba vizuri big up. Umeimba kidogo umetoka wanakuelekeza.
Yeah.
Bwana kuna hivi na hivi. Yaani wanakuambia kitu ambacho umekifanya wewe.
Yeah.
Hawakwambii kitu ambacho hujafanya.
Yeah.
Yeah, imekuwa nzuri yani.
Okay. Season 2 mtakuwepo?
Hatujajua.
Hamjajua bado.
Yeah.
Yeah, blaze, sio?
Tunaweza tukapania tukawepo afu maisha yakawa mengine tena.
Yeah.
Yeah.
Unajua.
Yeah. Leo mmeonekana hapa HQ, mmepita na mmeonekana studio. Ni miongoni mwa mipango ambayo imeanzishwa. Yaani ukiachana na talent kwamba ndio slogan ya Fimifu House of Talent. Ndio ikaja na wazo la Fimifu Talent Support kwa mwaka 2025 kwamba kuhakikisha kwamba support ipo. Mna manager nyie?
Nothing.
Hamna.
Yeah.
Yaani shughuli zenu mnafanya bila manager?
Yeah, hatuna manager ila tuna support.
Yeah.
Sasa ndio hivyo, hatuna management.
Akitokea manager sasa hivi
Yeah, tunafanya.
inaenda
Kikubwa tuelewane tu na yeye atuelewe, tunafanya kazi.
kabisa. Eh bana, nirudi kwa mwanangu wa Pink hapo.
Yeah.
Ni washikaji hawa. Nilikuona kwenye stage pale. Ni ukaa kama dancer fulani.
Yeah.
Yeah? Ni ushikaji ambao umeanza kitambo.
Long time.
Muda sana. Yeah. Kwa hiyo tuseme ni dancer au unaimba? Uongo, dancer.
Dancer na kushare idea.
Na kushare idea. Si ndio? Okay. Eh bwana nangu. Mimi nimeenjoy miongoni mwa kitu nilichokuwa nakisubiri ni kufanya interview.
Yeah.
Yeah.
Siku ile hatukupata time ya kufanya interview yoyote ile.
Kweli.
Mambo yalikuwa ni mengi sana mzee wa kazi. Umeona bwana. Mnatoka kipande kipi hapa Morogoro?
Si tupo hapa Mwembe Songo.
Mwembe Songo.
Yeah.
Kubwa ile.
Hapo Mangolo bana.
Kwa Mangoro.
Fox River.
Kwa wale siku ile ndio mkaita waneno pale ukumbini pale kwenye finali wameamsha sana.
Yeah.
Wewe acha tu. Pale wenyewe tena kuna watu hatujawatonya, angetoka Mkundi wengine angetoka huko, watu kibao angetoka huko Mafiga, Mafisa, kote.
Yeah.
Sema tukawaita kutokana na kwamba unajua mazingira ya kadi chache.
Kadi tulizoomba pia zilikuwa chache.
Kadi zilikuwa chache.
Yeah.
Japokuwa tuliomba kadi nyingi lakini zikawa hazitoshi kwa hiyo.
Yeah. Wakati mnapanda kwenye stage pale,
Yeah.
alianza mara nyingi ngoma zenu zote kufungua mwanangu hapa.
Yeah.
Hiyo ndio mmejiwekea kwamba mwanangu fungua mimi namaliza.
Hapana.
Hamna.
Yeah.
Kuna ngoma ambazo umeanza.
Yeah, yani ngoma muda mwingine kuna ngoma nyingine tutaanza wote, yani atapiga sauti soft, mimi nitapiga bass, atapiga kwa, tunaangalia na ngoma
Yeah. Yeah.
Na huwa hatujawahi kupanga kwamba hapa inabidi uanze.
inavyohitaji. Tuwezi kupanga.
Yeah.
Inatokea.
Yeah.
Yani sometimes unaweza kuwa na intro kali, ngoma mwanangu hiyo kali muipige.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu tunaangalia kitu kikali, hatuangalii unachong'ang'ania.
Yaani kulingana jinsi tunavyoelewana.
Yeah.
Yeah.
Nyinyi ni kundi na hapa sasa hivi Morogoro kuna Nego. Umeona Nego ni miongoni mwa kundi ambalo linafanya vizuri.
Ndio.
Mnawafuatilia?
Yeah.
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 Kazi zao mnazionaje?
Ipo fresh.
Ziko fresh. Mnawishi labda kufanya kazi nao kama ikitokea?
Kama ikitokea yeah.
Yeah.
Ikitokea barida kabisa.
Yeah.
Nakubali. So in short kwamba Nego wanaitwa Blaz kwamba ikitokea kufanya kazi moja kwenye mdundo mmoja na hiyo ngoma sijui itakuwaje.
Yeah.
Okay. Ya cha kumalizia sasa hivi. Cha kumalizia chochote kile.
Sijajua kwa ndugu yangu.
Yes, kwa mashabiki wana
Watarajie vitu ambavyo hawatutegemea.
Yeah.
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 Ni vitu ambavyo ukituangalia sura zetu sisi nataka kuvitoa tuendane navyo.
Tuendani navyo.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Alright, mwanangu nataka mnipigie kidude fulani hivi wakati tunafunga. Nilikisikia pale ile unapenda na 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 na.
Ile kama Kijamaika fulani hivi.
Yeah.
Barabenda na nizam, barabenda na nizam, barabenda kila nkikuita suna kam kam, barabenda eh, barabenda eh, barabenda oh come over daily daily.
Napenda napenda I don't feel shy, I don't wanna let you go.
Okay. E bwana, huyu ni Blast all the way kutoka pale Mwembe Songo, kipande cha hapa hapa Morogoro City with Association. Tulikuwa tunapiga story kwenye podcast ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati Msafi. Pale katika YouTube channel yetu tutafute kama Fim Online kwa update zote. Yaani hii wiki ama huu mwezi tumefuruliza kuposti update za mashindano. Yaani kampeni yetu ndio ilikuwa hiyo. Hakuna content nyingine ambayo ilikuwa inapanda kuhakikisha kwamba mambo yanapush, yani tunayasogeza. So it means kwamba ilikuwa ni kampeni yetu na bado inaendelea. Get ready kwa msanii yoyote mwenye kipaji cha kuchekesha, kwa sababu mwaka wa 2026 Fimifu Talent Support inarudi tena kwa season namba 2, si ndio? Nyuma ya kamera yupo director Joex ambaye anahakikisha kwamba mimi na wanangu hapa Blast tumepiga stories za kutosha kabisa. Lakini pia kwenye mitandao mingine ya kijamii pale Instagram tafute kama Fim Online, lakini pale Facebook tafute kama Fim Online, TikTok makao makuu ya burudani tutafute kama Fim Online. Eh bana, until next time, bye bye.